Rais William Ruto ameahidi eneo la Magharibi vinono huku akianza mikakati ya kumaliza ushawishi wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Bwana Raila Amolo Odinga katika eneo hilo. Jana, Rais Ruto alikutana na viongozi wa Magharibi wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Bwana Francis Atwoli na spika wa bunge wa taifa Moses Wetangula kupanga mikakati ya kujumuisha katika eneo hilo. Wengine waliohudhuria mkutano huo uliofanyika katika ikulu ya Nairobi ni wabunge Emmanuel Wangwe Navakholo, Titus Khamala aliyekuwa mbunge wa Mumias Mashariki, Benjamin Washiali, seneta wa zamani wa Kakamega Cleophas Malala, seneta wa Kakamega Boni Khalwale na waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa. Kati waliohudhuria mkutano huo walisisitiza kuwa walijadili miradi ya maendeleo tu. Taifa imebaini kuwa viongozi hao waliahidi kuhakikisha kuwa kura zote za eneo la Magharibi zinaenda kwa Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka huu, Rais Ruto alipata jumla ya kura 600,000 katika kaunti tano za eneo la Magharibi: Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia. Mnamo mwaka wa 2017, Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amestaafu alipata kura 300,000 sawa na ongezeko la takriban asilimia 70 ya kura. Mbali na Bwana Mudavadi na Wetangula, wengi wa viongozi waliokuwepo katika mkutano huo wanatoka katika kaunti ya Kakamega. Aidha, Taifa Leo ilibaini kuwa mkutano huo uliandaliwa baada ya Bwana Atwoli kuomba kukutana na Rais Ruto kumwomba msamaha. Bwana Atwoli alikuwa miongoni mwa vigogo katika eneo la Magharibi waliokuwa wakimpigia debe Bwana Odinga katika uchaguzi uliopita. Katibu huyo mkuu wa COTU alikuwa mkosoaji mkuu wa Rais Ruto wakati wa kampeni, na wakati mmoja wawili hao walirushiana cheche za maneno. Kupitia mikutano ya kampeni ya Azimio, Bwana Atwoli alikuwa akishauri watu wa eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo ni nyumbani kwa Rais Ruto, kukata miti. Kulingana na Bwana Atwoli, Daktari Ruto angejinyonga. Kulingana na kiongozi huyo vilevile, Rais Ruto aliahidi kushirikiana na viongozi wa Magharibi akiwemo Atwoli kuunganisha nchi. Rais Ruto aliahidi kuteua wawili kati ya Bwana Washiali, Malala na Echesa kwa wadhifa wa wasaidizi wa mawaziri. Watakaokosa wadhifa wa CAS waliahidiwa kupewa nyadhifa nyinginezo katika mashirika ya umma.